Mi naitwa Azariah Erasto, maarufu kwa Mr. Focus kama jina la kazi nayoifanya, kazi ambayo inahusu sana maisha ya watu, kuhakikisha watu wanaangalia sana mbele kuliko kuangalia leo. Kazi hii nimeipenda, naipenda na hii iko ndani yangu yani. Sio kama natafuta, hapana, ni kwamba hii kitu inanisukuma mimi kufanya hivyo. Yaani ndo naweza sema kwamba hii ni ndio iko ndani, ndo kiini. Kama ni mimi unavyoniona hivi, basi mimi ndo nafunika yai kwa juu. Napenda sana kushare habari hizi za maisha, hasa za namna gani mtu anaweza kufanya vizuri, kufanikiwa kwa vyovyote vile anavyohitaji kufanya vizuri. Napenda kufanya hivyo kwa sababu lakini pia na grupu langu la Facebook, la WhatsApp kwa namba 0753 91 50 57. Kila mwenye swali, changamoto yoyote tunajadili, na ninao wadau wengi mbalimbali, wataalamu wa vitu mbalimbali, wa kilimo, wa biashara, wa nini. Kwa hiyo kama una swali ama una dukuduku ama unahitaji idea, zinapatikana hapo na watu wanabadilisha maisha yao.
Azariah, ukiangalia kuna baadhi wamekuwa wakitumia vibaya mitandao ya kijamii. Sasa nini ushauri wako? Kwa sababu kuna baadhi ambao wanataka kutumia vizuri kama nyie mnaelimisha, lakini kuna wengine wamekuwa wakitumia tofauti mitandao ya kijamii.
Waiweke kitu vizuri kichwani kwamba chochote unachotaka kufanya, fikiria kwa nini nataka kufanya, nahitaji nini kutoka hapo, kinaninufaisha vipi mimi kwenye uchumi kwanza, kwenye afya, kwenye mahusiano. Ukiweza kuweka katika mfumo huu hapo, utahakikisha hauabusi wala hamna hata isipowekwa sheria hauwezi kuwa nje ya sheria. Unajua kinachochanganya sana ni kwamba watu wanatumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya burudani, kama sehemu ya kutafuta sehemu za kupumzika, za kushare vitu vya kawaida. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo hivyo vinapatikana. Kwa hiyo chochote unachotaka kufikiri ama kufanya, ufikiri kwa namna hiyo kwamba nini unakwenda kunufaika kwenye swala zima la afya yako kutoka kwenye mtandao, kwenye swala zima la uchumi, kwenye changamoto ambazo wewe unazo, majibu yake uyapate humo. Kwa ukifikiria kwa hivyo itakuwa nzuri na changamoto ya matumizi ya mitandao itakuwa inapungua vizuri.
Na tumeona vijana walio wengi hususan maeneo ya migodini, maeneo ya viwanda hawataki kujishughulisha. Nini sasa wito wako kwa vijana, wewe kama kijana?
Wakaribie tujifunze pamoja, wanisikilize, wanifuatilie kila mahali, wasikilize audio zangu, natengeneza audio, natengeneza video, watafute kila mahali wapate na wajifunze. Wakiamka asubuhi waanze kusikiliza vitu vinavyowapa akili yao changamoto, vinavyowatia moyo, vinavyowaambia wasonge mbele. Wasisikilize ama wasisome story ambazo ni zinatisha ama zinakatisha tamaa. Wakianza hivyo itaanza kubadilisha fikra zao na itaanza kuwafungua. Hata kama hajasoma ataanza kuona kumbe ana uwezo wa kufanya kitu fulani hivi. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia vizuri ili ibadilishe maisha yao sawa sawa. Maeneo haya ni maeneo ya uchimbaji, maeneo ya mgodi. Kama unavyofahamu, mazingira ya aina hii watu wengi wanakuwa wanafikiria kitu kimoja kinachofanana. Kwa mfano kama watu wa sehemu za mpunga wanafikiria kufanya mpunga peke yake. Watu wanaokaa sehemu wanazolima viazi wanafikiria kulima viazi peke yake. Kumbe unaweza kulima na mazao mengine. So kimenisukuma mimi kuhakikisha na transform, nabadilisha jinsi ya kufikiria kwa watu wa huku na waweze kuona na fursa zingine ambazo zinaweza kusaidia maisha yao, kuinua uchumi, lakini pia kuinua masuala mengine zaidi. Maanake waweze kutazama mbele, mgodi ama migodi ama machimbo hayawezi kudumu. Wajue kabisa kuna vizazi, kuna watoto, kuna wajukuu ambao wanatakiwa watengenezewe misingi imara ambayo itakuja kuwasaidia kwenye swala zima la uchumi kwa miaka ijayo.
Haya mafunzo watu wanaingia bure, labda Watanzania tunavyojua wanaweza wakajua labda kuna maslahi. Hebu wadhibitishe kwa nini umeamua kufanya hii kazi kwa kujitolea pasipo kuwepo na malipo yoyote, au wewe unanufaika vipi?
Na focus sana kuhakikisha watu wanafanya vizuri na watu waelewe kwamba mimi kuifanya hii ni my success. Yaani mimi ndo nimefanya vizuri. Kwa ninavyofanya hivi najisikia raha sana, na hasa nitakapoona watu wamefanya vizuri kwa sababu ya neno langu moja tu ambalo mtu atakuwa amelichukua. Sitaji malipo, sitaji nini, lakini mtu anapofanya vizuri mimi ndo na feel, najisikia kwamba nimefanikiwa kwa sababu ni ndoto yangu. Na hilo ni moja kati ya somo kwamba mtu yeyote ambaye anaishi katika talenta yake, talent yake, akifanya vizuri, akifanyia vizuri hiyo talent, Lazima awe na furaha, na hayo ndio mafanikio yake. Kwa wananchi wafikirie zaidi kuhusu nini ambacho wanakwenda kunufaika nacho kwenye maisha yao, sio kuangalia gharama, sio kuangalia, kwa sababu watu wengi kama ulivyosema wanaangalia sana namna gani wanakwenda kunufaika, na kama hanufaiki yeye basi anafikiri mimi labda nanufaika. Lakini hiyo ndiyo kazi kubwa ya kuhakikisha na watoa huko waweze kufikiria kesho zaidi kuliko sasa hivi. Hata kama itatokea wataambiwa watoe ama wanunue vitabu ambavyo wakati mwingine vinapatikana sehemu zingine, ama wakajifunze vitu vingine kwenye mitandao, basi waweze kuwa na kiu sana ya njaa kuliko kufikiria kiu sana ama njaa sana ya maarifa kwa ajili ya maisha yao kuliko kufikiria sana kuhusu pesa, kwa sababu ukiwa na maarifa pesa unapata vyovyote.
Na kazi hii umeifanya kwa muda gani na ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo?
Kazi tangu mwaka 2008 nimekuwa nikifanya kupitia magrupu mbalimbali, lakini nimeanza kuifanya seriously kwenye mitandao wa kijamii ambayo leo tarehe 2 mwezi wa 4 ndo natimiza mwaka wa kwanza kufanya kazi hii katika ukurasa wangu wa Facebook na sehemu zingine. Changamoto ambazo nakumbana nazo ni kwamba watu hawakuwahi au hawakupenda kusikia habari ambazo zinahusu maisha yao. Kwa hiyo wana ignore sana. Hata kama ni unaweka kwenye group ama unawapatia hiyo, ni wachache sana ambao wanaguswa. Wengi hawapendi kusoma, wengi hawapendi kujifunza, na wengi hawapendi kusikiliza, hasa kusikia maumivu ama sababu ambazo zilisababisha maumivu na kushindwa kwao. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto, wanakaa pembeni sana. Hata kama ni kwenye Facebook ama popote, unaona ni wachache wanao like, ni wachache wenye njaa, japo wengi wana njaa, ila ni wachache ambao wanahitaji kuondoa changamoto zao.
Nini neno lako sasa kwa Watanzania?
Wapende kujifunza sana, wanifuatilie sana, nitabadilisha maisha yao na watabadilisha maisha ya vizazi vyao. Kuna vitu vingi watagundua na itaibua talent zao. Hatutakuwa tena tunafikiria kupewa
Nini neno lako sasa kwa Watanzania?
Wapende kujifunza sana, wanifuatilie sana, nitabadilisha maisha yao na watabadilisha maisha ya vizazi vyao. Kuna vitu vingi watagundua na itaibua talent zao. Hatutakuwa tena tunafikiria kupewa viwanda vitoke nje ama nini. Swala zima hili lote, ukishainuka kifikra utajua chochote cha kufanya, na sehemu zote ambazo ni ngumu utazibadilisha kwa vitu rahisi. Kwa hiyo wategemee kabisa kwamba wanakwenda kufanya vizuri sana katika kila nyanja kama taifa.
Na mtu ambaye hajabahatika kupata ya masomo, sasa akihitaji masomo yako au kurudi nyuma kwa ajili ya kuperuzi, anaweza akayapata vipi hayo masomo?
Napatikana Facebook kwa ukurasa wangu wa jina la Azariah Azariah, lakini pia na grupu langu la Facebook, la WhatsApp kwa namba 0753 91 50 57. Kila mwenye swali, changamoto yoyote tunajadili, na ninao wadau wengi mbalimbali, wataalamu wa vitu mbalimbali, wa kilimo, wa biashara, wa nini. Kwa hiyo kama una swali ama una dukuduku ama unahitaji idea, zinapatikana hapo na watu wanabadilisha maisha yao.
Azariah, ukiangalia kuna baadhi wamekuwa wakitumia vibaya mitandao ya kijamii. Sasa nini ushauri wako? Kwa sababu kuna baadhi ambao wanataka kutumia vizuri kama nyie mnaelimisha, lakini kuna wengine wamekuwa wakitumia tofauti mitandao ya kijamii.
Waiweke kitu vizuri kichwani kwamba chochote unachotaka kufanya, fikiria kwa nini nataka kufanya, nahitaji nini kutoka hapo, kinaninufaisha vipi mimi kwenye uchumi kwanza, kwenye afya, kwenye mahusiano. Ukiweza kuweka katika mfumo huu hapo, utahakikisha hauabuse wala hamna hata isipowekwa sheria hauwezi kuwa nje ya sheria. Unajua kinachochanganya sana ni kwamba watu wanatumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya burudani, kama sehemu ya kutafuta sehemu za kupumzika, za kushare vitu vya kawaida. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo hivyo vinapatikana. Kwa hiyo chochote unachotaka kufikiri ama kufanya, ufikiri kwa namna hiyo kwamba nini unakwenda kunufaika kwenye swala zima la afya yako kutoka kwenye mtandao, kwenye swala zima la uchumi, kwenye changamoto ambazo wewe unazo, majibu yake uyapate humo. Kwa ukifikiria kwa hivyo itakuwa nzuri, na changamoto ya matumizi ya mitandao itakuwa inapungua vizuri.
Na tumeona vijana walio wengi hususan maeneo ya migodini, maeneo ya viwanda hawataki kujishughulisha. Nini sasa wito wako kwa vijana, wewe kama kijana?
Wakaribie tujifunze pamoja, wanisikilize, wanifuatilie kila mahali, wasikilize audio zangu, natengeneza audio, natengeneza video, watafute kila mahali wapate.
Na wajifunze, wakiamka asubuhi waanze kusikiliza vitu vinavyowapa akili yao changamoto, vinavyowatia moyo, vinavyowaambia wasonge mbele. Wasisikilize ama wasisome story ambazo ni zinatisha ama zinakatisha tamaa. Wakianza hivyo itaanza kubadilisha fikra zao na itaanza kuwafungua. Hata kama hajasoma ataanza kuona kumbe ana uwezo wa kufanya kitu fulani hivi. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia vizuri ili ibadilishe maisha yao sawa sawa.
Jina langu naitwa Nicodemus Julius Kerario, ni mkazi wa Nyamongo. Kwanza kabisa ni kwamba tunajaribu kuzungumza jinsi gani ya kuweza kuwasaidia vijana kubadilika katika fikra. Ujue kabisa kwamba mindset transformation haiwezi kuja tu ghafla. Tunajua kabisa kwamba kuna mgodi huko hapa, wanajamii wako hapa, tuna dhahabu, tuna fursa ya kupata dhahabu na mazingira mengine ya kufanya shughuli nyingine za uzalishaji mali. Lakini changamoto kubwa iliyopo ni kwamba watu wengi wanakuwa wanashindwa kuzitambua fursa zilizopo na kufikiria tu kwamba maisha ni dhahabu peke yake. Wanafikiri kwamba maisha ni madini peke yake. Hawajui kwamba kuna mikoa mingine kama Dodoma, mikoa kama Rukwa huko na mazingira mengine, hawajui dhahabu, hawajui kuhusu almasi, hawajui kuhusu chochote kuhusu madini, isipokuwa wanafanya shughuli nyingine kujipatia kipato. Mazingira kama Nyamongo tunajaribu kuwatengenezea vijana. Sisi kama vijana kwa kumsaidia Mr. Focus ni kwamba tunajitahidi kusaidia kuelimisha jamii, wananchi wafahamu kwamba kuna fursa nyingine za kuzalisha bila kuangalia dhahabu. Baada ya mgodi kufungwa, basi kwa kuna fursa nyingine, kwa kuna mgodi mwingine ambao ni swala la kilimo, kuna mgodi mwingine biashara ndogo ndogo, kuna mgodi mwingine swala la ufugaji, kuna masuala ya ufugaji wa samaki, hizi livelihood project ambazo tunaweza tukaifanya na watu wakaweza kuelewa na kuzipatia kipato. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa ni kuelimisha jamii kwamba wabadilike kimtazamo, wabadilike kifikra, kusudi wajue kwamba tunachokizungumza kina uwezekano wa kuzalisha. Kikubwa sana hapa ni kutumia muda. Kwamba kuna mambo ambayo ni ya haraka lakini ni muhimu. Kuna mambo ambayo ni muhimu na si ya haraka. Kuna mambo ambayo ni si ya muhimu na si ya haraka. Kwa hiyo lazima vijana na jamii nzima ifahamu kabisa kwamba kutumia muda vizuri kunaweza kubadilisha maisha yao kwa ujumla. Kwa ufupi niseme hivyo, naamini kwamba Mr. Focus anazungumza mengi na fursa kwa kikubwa. Mfano kama sasa hivi semina inaendelea hapa, hii warsha inazungumzia kuhusu kubadilisha watu kimtazamo, kifikra na kujua jinsi gani ya kuweza kutambua fursa nyingine kusudi waweze kusaidia.